Uko poa lakini kwanza.
Mimi niko vizuri, nashukuru Mungu. Niko sawa, nipo happy na enjoy kipindi cha wanasimba kufurahi. Muda wa furaha wanasimba, kila mwanasimba tuna happy. Tumesahau matatizo yote. Yaani Jeruti alivyo design jezi, alivyotushushia jezi ya kimataifa, international jezi. Yaani alivyoshusha tu jezi, kitendo cha kuivaa tu jezi ya Simba hivi, tumesahau yote yaliyotokea. Yaani leo hii ukiniambia Simba tumekosa ubingwa msimu uliopita, sikumbuki. Ukiniambia tumefungwa na Yanga si mara 5 mfululizo, hatukumbuki. Sijui Mangungu si alifanya nini, hatukumbuki. Si again si Karuka kafanya nini, hatukumbuki. Na msitukumbushe. Kitu pekee tunachokumbuka kwamba Simba tulicheza fainali ya CAF. Ndio kitu pekee tunachofanya nini? Tunachokikumbuka. Kile aliyobakia yote, yote. Yaani jezi ya Simba umeona? Ukivaa hasa nyekundu na blue, ukivaa unasahau mambo yote yaliyotokea. Yaani hatukumbuki chochote. Hatukumbuki chochote. Hatukumbuki kufungwa si mara 5, hatukumbuki sijui tumekosa ubingwa, si hatukumbuki nini. Sisi tunachojua Simba Day mwaka 2000 na ngapi? Malizia wewe.
2 na ngapi? 25.
Malizia kijana wangu. Hiyo ndo Simba Day. Sisi wazee tunaitwa wazee wa vichwa. Sisi hapa wazee wa vichwa.
Wazee?
Wazee wa vichwa.
Bwana, kabla sijaenda huko bwana, tuzungumzie hapa. Jana nimemshuhudia Mohamed Dewji akitambulisha bodi nzima ya wakurugenzi wa klabu ya soka ya Simba.
Yeah.
Mwanadada Barbara amerejea ndani. Tuambie wana Simba, mna furaha kiasi gani?
Anaitwa Madam CEO, the Revolution of Football in Tanzania, hususan ndani ya Simba Sport Club. Unajua Barbara, labda kidogo niwakumbushe watu kama wamjui. Barbara yeye ndio alokataa udhamini wa ligi, yani GSM kudhamini ligi kuu, yeye ndio alopinga. Na alisema kama GSM atadhamini ligi kuu, logo yake haitokaa kwenye jezi ya nani? Kwenye jezi ya Simba. Ni dada mpambanaji, kaipambania timu ya Simba Sport Club. Urejeo wake ndani ya Simba, wana Simba wote tumefurahi. Moja kilio cha wana Simba ni Barbara Gonzalez kurudi ndani ya Simba Sport Club. Barbara Gonzalez is back in Simba Sport Club. Hiyo kitaalamu sasa. Barbara Gonzalez is back in Simba Sport Club. Yaani anakuja kupiga msasa. Na Barbara kama ananiona, kitu cha kwanza akiingia ndani ya Simba, kazi ya kwanza kupinga udhamini wa vilabu vinane kwa mdhamini mmoja ambaye anadhamini timu moja. Yaani huyo mdhamini mkuu wa timu moja kudhamini vilabu vingine vinane. Yaani hatuwezi kushuhudia timu ligi ijaanza tayari ana pointi 46 mkononi. Hiko kitu sasa tukitaki. Na kama bodi ya ligi hataki kumsikiliza Barbara, hataki kubadilisha huo mfumo, na mshauri Barbara, tupeleke maombi kama Spain, kama Uingereza, kama Misri, sisi twende tukacheze ligi na wenzetu, kwa sababu timu tunayo ina uwezo wa kucheza ligi yoyote. Jezi tunazo za international jezi. Kwa sababu jezi zetu sisi ni viwango vikubwa international jezi na scan hapo. Yaani una scan jezi. Ndugu zetu una scan lailoni. Yaani jezi za Yanga una scan lailoni, unaangalia lailoni. Una research. Je, ili lailoni original fake? Sisi una scan jezi. Bidhaa unaoivaa unatakiwa uiscan. Hauwezi ukascan lailoni afu tunaangalia eti jezi original fake. Pale unaposcan una scan lailoni, unaangalia lailoni fake au original, si ndio? Kwa hiyo sisi tumefurahi wana Simba, Baba Gonza alikurudi. Tumefurahi wana Simba, mzee Magori kuja pale. Moja ya matakwa yetu mashabiki na wanachama wa Simba, moja ya maombi yetu mashabiki na wanachama wa Simba. Halafu waambie dabi hii ya tarehe 16 tunakuja na nguvu moja, Simba yenye muungano. Narudia, dabi hii ya tarehe 16 waambie tunakuja Simba ikiwa na muungano mmoja. Hakuna kitu kibaya kama tukienda kucheza dabi hatuna muungano. Ile dabi ya mwisho tuliocheza unaona kabisa Simba ilikuwa haina nini? Muungano. Unaona kabisa taarifa ilitoka saa 7 mchana. Kila mwana Simba anaongea kwake. Simba hii dabi hii tunaenda kucheza kila mtu kauli hiyo moja. Baba, mbele hapo una Selemani Mwalimu. Lipo mbele bali nimesimama Selemani Mwalimu. Hapo kocha kashaniambia, Mandala nakuja kupiga mpira educational football. Kwa hiyo Soa anacheza namba 9, huku pembeni anacheza Mkwala, yani winga moja tunaua. Huku pembeni Mpanzu Gravity Person People anasimama pembeni Mpanzu. Mpanzu Gravity Person People. Hapa katikati na kupigia soft midfield. Do you understand soft midfield? Do you understand soft midfield? Yaani maana yake kiungo namba 8 na namba 10 wanacheza viungo wachezeshaji. Yaani namba 10 anacheza Maema, Namba 8 anacheza Ahoua. Hiyo inaitwa soft midfield education of football. Huo ndio mpango tunajia na Yanga. Nyuma sasa namba 6 tunakuja kukuwekea harding midfield Kante. Yaani huyo Kante kipindi anaondoka kwao Senegali kasababisha majonzi ya nchi nzima. Kante anakuja kufundisha viungo anachezeshaje hapa katikati. Sisi tuna hasira, tunahesabu Yanga walitufunga magoli mangapi raundi ya kwanza. Tunahesabu mechi zote tano, magoli yaliyotufunga tunajumlishia ndani ya mechi moja, anarudi magoli yao yote. Tunajumlisha mechi tano zitofunga zote, tunahesabu magoli, tunaambia magoli yote tunarudisha katika mechi moja. Tunamkabidhi Soa goli 3, Mpanzu goli 3, Ahoua goli 3, Maema goli 3. Kila mtu afanye anachotaka yeye. Simba is back. The return of champion Simba Sport Club. The return of king on football in Tanzania. Simba Sport Club ndio timu pekee ambaye imepewa dhamana kutetea mpira Tanzania. Simba sisi ndo tumepewa dhamana, tumepewa kibali kutetea mpira Tanzania, na ndio maana kipa yoyote Tanzania wale lazima atokee Simba. Kama mnakumbuka Mohamed alikuwa Tanzania wani katokea Simba, Kaseja katokea Simba, si ndio? Manula katokea Simba. Tunamuona kuna Tanzania wani upo JKT, tukaenda kuwaomba wanajeshi sisi JKT tunaomba mtugee huu Tanzania wani yule pale Simba.
Mmeomba hamjanunua.
Wale makamanda wale. Makamanda fikiri unaenda ovyo ovyo. Unakuta mtu kanuna na kuangalia hivi. Kala dude na kuangalia hivi. Lazima uombe. Tumeomba makamanda Tanzania, sisi tumepewa kibali cha kumiliki Simba na Yanga, naye kachukua ubingwa. Mwingereza anakuambia yule wa Simba. Sisi ndo twenye vibe, sisi ndo twenye furaha. Sisi yani kila kitu tuna enjoy sisi. Tuna enjoy sisi, tuna jezi kali. Hii jezi nimevaa bana SKC tu. Sasa jezi inapuliza kipupu. Umeme huu hapa. Umeme huu. Umeme dukani sasa hivi 60. Kariakoo 70. Hii hapa. Kariakoo 70. Japo sio bei yake, kwa thamani ya jezi ya Simba. Na wana Simba sisi ndio tumeomba jezi isiuzwe 45,000. Sisi ndio tumetoa maoni kwa thamani ya jezi ya Simba huwezi kuuza bei sana jezi ya Yanga. Sisi ndio tumeomba wenye maduka uzeni jezi ya Simba 70,000 60,000 ile nyekundu. Ile ya blue uzeni 50,000 50. Japo bei elekeza Jeruti ni 45,000. Ila kwa thamani ya jezi siwezi kununua jezi sana jezi ya Yanga. Yaani mimi mtu 45 na yale mashuka yao nao ni 45,000, utofauti utakuwa wapi? Ndio maana ukienda dukani jezi ya Yanga unaikuta 33,000. Jezi ya Simba nyekundu 65,000 70. Jezi ya blue 55,000 60. Jezi nyeupe 50,000. Jezi ya Simba. Magauni haya majezi ambayo yana tofauti, ukiwakuta wamejaa hujui ile kuna hamasa CCM au hamasa kwao hujui. Hana majezi yao unakuta 32 30 ngapi. Kwa hiyo lazima uone different. We, mimi yaani ninavyong'aa sasa hivi. Nikisimama hivi nang'aa Samboi. Sasa hivi ndani nimekuwa Samboi. Nimekula dude langu ile hapa eh. Sasa kija ile kupiga lile cheni langu linaning'inia hapa HB. Unasemaje?
Bwana Mandala, mimi nataka nimalize na hapa. Watani wenu wanasema wanagonga kwenye kichwa.
Mimi kwa kweli mimi ni mwaruhusu. So nataka gonge kwenye kichwa. Mimi nimemchagua mtu wangu ambaye anigonge kwenye kichwa. Nimemchagua Kisugu na kuomba, JB na kuomba, mchungaji na waomba wote.
Nani huyo?
Msiniingilie mimi wa kwangu ni Kevo. Narudia, Kisugu na muomba, JB na muomba, msiniingilie. Mtu wangu nimechagua kumpa kichwa ni Kevo. Nimejichagulia mwenyewe, mimi sitaki shida shehe.
Au si?
Sitaki shida mie shehe.
Bwana niweke nukta hapo bwana.
Mimi sitaki shida bwana wewe.
Hey.
Mimi wa kwangu Kevo bwana yake.
Kichwa.
Mimi nimeamua usinichagulie shehe wangu. Usinichagulie, nimeamua mwenyewe Kevo. Na nimemchagua mimi mtu wangu wa kumpa kichwa na kipaka mafuta.
Unampa kichwa.
Sio kumpa tu, na kipaka mafuta kabisa kichwa. Nampa Kevo. Msiniingilie, msiniingilie jamani.